Kodi kubwa za vifungashio. Vifungashio ni sehemu muhimu katika mnyororo wa thamani, hasa kwa hii sekta ndogo ya mboga mboga, matunda na viungo. Sasa ili bidhaa ziweze kushindana katika soko, vifungashio vina mchango mkubwa sana. Kwa hiyo, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara huko hapa, lakini ningependa sasa mshirikiane na Wizara ya Fedha, Mamlaka ya Mapato Tanzania, hebu tafuteni ufumbuzi wa hii changamoto ya kodi kwenye vifungashio. Mimi naamini inawezekana. Wazalishaji wazalishe kwa kuzingatia mahitaji ya mlaji wa mwisho, na ubora ni sifa nzuri ya zao au chakula inayoonekana hata kwa macho. Kasoro katika ubora zinaweza zikasababisha mlaji kukataa kununua zao au chakula hicho, au hata akinunua basi atanunua kwa bei ya kutupa. Kwa hiyo ni muhimu sana kusimamia ubora wa bidhaa zote ambazo tunazipeleka sokoni. Basi TBS kweli wapige kambi hapa, wawasaidie wajasiriamali wale ambao bado bidhaa zao hazijahakikiwa na TBS, ili nao waende sokoni wakijidai.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninatambua pia imesemwa hapa na nimepokea maelekezo yako kuhusu TBS, shirika letu la viwango Tanzania. Tunaendelea kufanya kazi na wajasiriamali wetu wote ndani ya taifa letu na waliopo kwenye kiwanda chetu hiki. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nafarijika kukuambia huduma tunayoitoa hapa wala hatuhitaji wajasiriamali wetu walipie chochote. Tunaitoa huduma hiyo bure kabisa, na tutatia kambi hapa ili kuhakikisha bidhaa zetu zote zinakuwa na nembo yetu ya shirika la viwango, ili tunapoingia sokoni tuingie na bidhaa ambazo zina viwango.
Gharama za ujenzi wa mradi huu ni bilioni 1.7 euro, milioni 1.7 pesa za Kitanzania, ambayo ni sawa na euro 663,071, ambao mchanganuo kwa jengo ni 1.3 bilioni, mashine ni milioni 300, vikaushio pamoja na kisima na vitu kaa vingine vilivyoko hapa ni milioni 77.5. Wanufaika wa mradi huu ni wakulima wajasiriamali ambao wadogo na wakati. Changamoto, tunaomba mheshimiwa aweze kutusaidia. Kuna kodi kubwa kwenye vifungashio vya bidhaa iliyosindikwa kwa kuongeza thamani, hivyo kusababisha gharama ya uzalishaji kuwa kubwa kwa sababu ya uhaba au bei ghali ya vifungashio. Ombi ni kuondolewa kabisa au kuwe na msamaha hata kwa muda maalum, hata miaka 2, ili angalau kodi hata ya VAT ya asilimia 5, ili kiwanda kiweze kusimama imara hasa miaka 2 ya mwanzo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kulikuwa na changamoto hapa ya TBS, tumeifanyia kazi sana na tumeshirikiana vizuri na wenzetu wa TBS, ikiwemo kuja kukagua hizi bidhaa na kuweza kupata nembo, lakini bado haitoshi. Tunaendelea kushirikiana nao, tunaendelea kuwasisitiza waje wakague bidhaa za wananchi wetu ili tuweze kuziuza maeneo mbalimbali.